Kaya kaya. Kaya kaya. Kaya kaya. Mizi similani. Huchisimila. Homalakoma. Mbingu.
Nashuke.
Katika maeneo haya ambayo hivi sasa tumekaa ni mahali ambapo pamehifadhiwa na kwa uongozi wa hifadhi ya misitu katika mila zetu na tamaduni zetu. Kaya iko na mila, iko na dini, iko na historia, iko na sayansi. Unaona mahali kama hapa ilikuwa ndo kwenye koti ya uamuzi. Enzi hizo ilikuwa wewe mwanamke huwezi kwenda kwenye msitu kuangusha, ni uchukue ambao umeanguka chini. Unatozwa, unatoa kondoo, kuku na chakula cha wazee na wale ambao wamekushika. Miti ni uhai na miti ni kivuli. Zamani zile iliambiwa kwamba mti mkavu ukianguka mbichi ni upande.
Babu ananifunza kuhusu madawa ya kienyeji, mfano kama vile mwembe ni dawa ya masikio na mzungi ni dawa ya macho. Amesema msitu unafaa ulindwe na watu. Kule Kaya kuko na mahali huwa unavua viatu na unatunda jani unaangusha mahali. Mfano kama wewe umeenda kuwinda, ukifika kula kama hujui hapo panavuliwa viatu, panatupwa jani, ukikanyaga na viatu unashikwa na wazimu. Na kama umevaa kofia, ile kofia linaanguka, ukikungwaa mpaka yule babu akuchinjie kuku mwekundu ndio usimame.
Mjukuu wangu yule mimi huwa namwelimisha jinsi ya kujiheshimu yeye mwenyewe mwanzo, na ajue kwamba miti ndio kielelezi katika jamii sisi.
Napenda kufuatilia yale yenye babu ameniambia. Sasa nimejua nikipatana na wenzangu nawaketisha mahali kwenye mti, nawaambia kule Kaya kuko na wanyama wengi sana na ni wanyama wabaya. Kama nguruwe akikufuata mbio anakushika na anakuua. Kama chatu anakumeza. Kwa hivyo nawaambia rafiki zangu, hakuna kwenda Kaya bila ruhusa ya babu yangu.
Sisi kuambiana kwetu ni uwe na ufahamu wa kutunza rasilimali na asili ya asilia. Kaya kaya.